Get the whole story.
Mtazamaji, karibu tena kwenye Darubini ya Afrika. Mimi ni Beldin Waliaula na kumbuka pia tuko na mchanganuzi wa masuala ya Kiafrika na kidiplomasia Daktari Nicodemus Minde ambaye tuko tunaangazia mvutano baina ya taifa la Rwanda na DRC. Na tukiendelea ni kwamba DRC inakabiliwa na wimbi la waasi walioibuka kutokana na mapigano yanayoendelea nchini humo. Muungano wa makundi ya kiraia yamejitokeza kuihami na kuilinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapa utazani ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande mwingine utaona kwamba ni raia. Hawa ni wanani? Ni muungano wa makundi ya wananchi ambao wamejipa upiganaji kwa ajili ya kupigania taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwa hapa pamoja na makamanda wake Jile Mulumba, kiongozi wa kundi hili, pamoja na msemaji wa makundi inayotetea haki za raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo haya, amesema kwamba kwa nini wameshika silaha.
Wamama zetu walibakwa, waliuawa, wadada zetu waliuawa, walibakwa, baba zetu wengi kati yetu hata ni wajane, ni wamaskini, hata ni mayatima. Na kwa hiyo ilitubidi tuchukue silaha kwa ajili ya kukingia nchi yetu, sababu nchi za jirani, nchi kigeni zinapenda zigawe Kongo yetu, zinapenda zipore mali yetu na zinapora hakika, na vile vile wanapenda watufanye watumwa. Wametua siku nyingi na hatukuweza kupata msaada wowote, na ilitubidi sisi kuchukua silaha kwa ajili ya kuchunga taifa letu na kuweza kuchunga jamii na jamaa zetu.
Mulumba amesema kwamba makundi yote ya wapiganaji Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitakubali muungano wa jeshi kutoka nchi za Afrika Mashariki kuja kupigana nao, lakini iwapo watajaribu, basi wao kama wananchi wa Kongo nao watapigania haki yao.
Tunapigania nchi yetu, bwana mpasha habari. Sijui kama hicho kikundi kitakuja kupiganisha wale wanaopigania nchi. Tunadhani kitakuja kupiganisha wanaopiganisha nchi, na wale wanajulikana ni Rwanda na Uganda. Ingawa watakuja kwa hiyo tutawasindikiza. Ingawa watakuja kupiganisha wanaopigania nchi, yani nao ni maadui, yani wanaotutesa wanajulikana na tumeweza kupana historia kubwa. Wale wakuja kuwapiga wale, sisi tutawasindikiza sababu tunasaidia nchi yetu. Lakini watakakuja kupiga wale ambao wanapigania nchi yetu, yani watakuwa wamekuja katika mpango huyo wa balkanization wa kugawa nchi yetu, na hatutakubali hiyo.
Mulumba amesema kwamba wananchi mashariki mwa Kongo wamepitia hali ngumu ya kimaisha kwa zaidi ya miaka 20, ndio sababu imewapeleka wao kushika silaha na vile vile wanapata mafunzo hapa katika misitu katikati yao wenyewe. Ameongeza kwamba iwapo waasi wa M23 hautakubali kusalimisha silaha, basi nao wenyewe wataingia kupigana nao bila hata ushirikiano wa jeshi la Kongo.
Ingawa ni Rwanda tutapigana nayo, ingawa ni Uganda tutapigana nayo, na yule yoyote ambaye atakuja kuweza kuvamia nchi yetu ya Kongo tutapigana naye pasipo kuomba ruhusa mtu yoyote.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mapema juma lililopita alifanya mazungumzo na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo walijadiliana kuhusu amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kenyatta kwa sasa ndiye mwenyekiti wa East African Community na alitoa wito wa kupelekwa kikosi cha jeshi cha kieneo ili kuzuia ghasia DRC. Hata hivyo, DRC inapinga Rwanda kuwa miongoni mwa kikosi hicho na imefuta uhusiano wake na Kigali. Kongo inaishtumu Rwanda kwa kuiunga mkono wapiganaji wa M23.
Hatua ya kutafuta suluhu ya kudumu kwenye mzozo wa mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC imepelekea viongozi wakuu wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukutana katika ikulu ya Nairobi kwa mara ya tatu. Na safari hii Rais wa Rwanda ambaye alisusia mkutano wa pili alijiunga na marais wa mataifa wanachama Afrika Mashariki akiwemo Yoweri Museveni wa Uganda, Salva Kiir wa Sudan Kusini, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na mwenyeji wao mwandaji wa kikao cha kutafuta amani Rais Uhuru Kenyatta. Hali ya usalama katika sehemu ya mashariki ya Kongo imeendelea kudorora huku maelfu wakihamia makazi yao. Makabiliano makali baina ya wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wa M23 yamezalisha chuki baina ya mataifa ya DRC na Rwanda.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeilaumu serikali ya Kigali kwa kulifadhili kundi la waasi la M23 wanaoendeleza vita mashariki ya Kongo, huku upande mwingine Rwanda ikidai kuwa DRC inashirikiana na waasi wa FDLR nchini Rwanda. Mataifa hayo yanalaumiana kwa kurusha roketi mpakani mwake. Kwenye uhasama huo, serikali ya Kinshasa imesimamisha ushirikiano wowote na Rwanda, kufunga viingilio vyote vya mpakani na vilevile kupiga marufuku ndege za Rwanda Air kuruka katika anga yake. Mkutano wa Nairobi unafuatia mkutano wa wakuu wa kijeshi katika mataifa wanachama unaotafuta mbinu za kutuma jeshi la jumuiya katika sehemu ya mashariki ya Kongo. Na huku suluhu ya matumizi ya jeshi la jumuiya ikitarajiwa, utatuzi wa kisiasa huenda ukasaidia kupatikana kwa amani endelevu, hususan katika sehemu ya mashariki ya Kongo na kusimamisha ukatili kati ya majirani hao wawili.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha katika mada yetu ya siku ya leo ambapo tutakuwa tunaangazia mvutano baina ya Rwanda na DRC. Na hapa studioni nitakuwa najiunga na Daktari Nicodemus Minde, mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia. Karibu sana kwenye studio zetu za KTN. Tukianza na huu mzozano uhasama unaendelea kati ya DRC na Rwanda. Je, ni kweli Rwanda inaunga mkono wapiganaji wa M23?
Nadhani tunabidi tuipatie muktadha kidogo wa swala hili la mgogoro kati ya Rwanda na DRC, ambapo naona hivi karibuni katika mwezi miwili mitatu iliyopita ndo mgogoro umekuwa mkubwa zaidi, lakini hapo awali mgogoro ulikuwa tangia zamani. Kuhusiana na hilo swala la kuunga mkono kwa waasi, ripoti kadhaa za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba hakika kuna mkono wa Rwanda katika uungaji wa waasi wa M23 wa Kifaransa ambao ama M23, na unakuta kwamba pia kuna tuhuma kwamba pia Wakongo wana support kikundi cha waasi cha FDLR. Kwa hiyo kuna hizo tuhuma za kurushiana hapa na pale. Kwa hiyo lakini kuna ripoti za kitaaluma na ripoti za Umoja wa Mataifa ambazo zinasema hakika kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Rwanda wana support our M23.
Na labda lengo la Rwanda kuunga mkono wapiganaji wa M23 labda ni lipi? Faida yao ni ipi katika vita hivi?
Ndio maana nimekuambia ni vizuri sana kupatia mgogoro huu muktadha. Ukumbuke kwamba tunaweza kuangalia mgogoro kupitia swala zima la vita vikuu vya Kongo, yani kwa kimombo wanaita the Second Congo War, ambapo unaona kwamba ni mgogoro ambao ulianza tangia mwaka 1994 baada tu yale mauaji ya kimbari ya Rwanda, ambapo Watutsi wengi waliuawa pamoja na Wahutu baadhi, na wengine wakawa wamekimbia kwenda mashariki mwa DRC na kuanzisha kikundi cha waasi. Na hapo na Rwanda wameona kwamba kwa muda fulani kwamba kumetokea kwamba hivi vikundi vya waasi vinaanza kuleta sintofahamu katika mipaka ya Rwanda na kadhalika. Kwa hiyo mgogoro tunaweza kuangalia kwa kimuktadha zaidi wa kihistoria. Ndio.
Na mgogoro huu tumeona kwamba Kongo imesitisha safari za ndege za Air Rwanda kuingia nchini humo. Labda kibiashara na kiuchumi, mgogoro huu unaathiri vipi Jumuiya ya Afrika Mashariki kijumla?
Kwanza tukubali kwamba mgogoro pia umeanza umetifua sana baada tu Kongo kuingia kwenye Umoja wa Afrika Mashariki mapema mwaka huo. Na ni kinaya kwamba jambo ambalo lilikuwa lina watu wataalamu na wachanganuzi walikuwa wanaliogopa ni kwamba ni kuhusiana na kutokuwa na amani katika mashariki mwa Kongo kwa Jamhuri ya Demokrasia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuhusiana na maslahi ya kiuchumi ni kweli kabisa sio tu jumuiya ambayo sio tu Rwanda na Kongo wanaathirika kiuchumi, bali jumuiya nzima. Kwa hiyo tunaona kwa sasa hivi tunaona kwamba nchi kama Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki wanajaribu kwa hali na mali kabisa kuleta ule amani na kufanya kuwe na mazungumzo. Kwa hiyo kusema ukweli bado ni hali ni tete, japo kuna sasa hivi pametulia kidogo, lakini kusema kweli kiuchumi, kisiasa na pia kijamii tumeona nchi hizi na ukanda mzima umeathirika. Ndio.
Na tukizungumzia labda mkutano ambao Rais Uhuru Kenyatta amekuwa nao juzi na viongozi wa Afrika Mashariki, na majuma mawili yaliyopita pia Jenerali Muhoozi kutoka Uganda pia alikuwa nchini akizungumza na Rais Kenyatta kuhusu vita vinavyoendelea nchini DRC. Je, kupeleka kikosi cha kijumla nchini Kongo, je, inafaa?
Ukiangalia mandate ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na ile protokali nzima ya kiusalama na nini, ilipelekea viongozi wao kupendekeza kwamba kikosi hiki maalum kipeleke mashariki mwa kati, lakini ukumbuke bado kikosi hiki bado hakijapelekwa kutokana na mivutano kwamba Kongo wenyewe wamesema kwamba hawataki vikosi vya Rwanda katika hiyo kikosi cha pamoja cha Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi naweza kuiangalia hivi kwamba kinadharia tunaweza kusema kweli, ukiangalia kwamba kuna vikosi vya ambavyo vimepelekwa katika nchi tofauti tofauti katika kulinda amani na kutekeleza makubaliano ya amani. Kwa mfano Tanzania walipeleka vikosi vyake mashariki mwa Kongo kupitia initiative nyingine. Kwa hiyo kinadharia inaonekana ni vizuri, lakini kisiasa bado kuna mivutano mikubwa katika nchi hizi kutokana na sintofahamu na kutokuaminiana hususan baina ya Kongo na Rwanda. Lakini kinadharia ninavyokuambia ni ukweli kwamba inawezekana, na mbinu ambazo zimetolewa sana na Rais wa Jamhuri ya Kenya kama mwenyekiti wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni inaonekana ni nzuri na jambo la zuri kwa awali ambalo endapo zinaweza kwenda pale linaweza kufanikisha kuleta mazungumzo na majadiliano ya amani. Ndio.
Alafu pia tumeona kwamba Rais Kagame amekuwa akidinda sana kuhudhuria mikutano hizi, na pia Rwanda imekanusha shutuma kuwa dhidi yake kuwa inaunga mkono M23. Je, labda kwa maoni yako Rais Kagame kusita kukua katika mstari wa mbele kuendeleza mazungumzo ya amani nchini Kongo labda ni ipi?
Mimi naweza kusema kwamba juzi alivyokuja katika mazungumzo haya, mimi naona kama ni jambo la kisiasa kidogo, ukizingatia kwamba hivi karibuni tumeona kwamba Jumuiya ya Madola walikuwa wamefanya mkutano Rwanda. Kwa hiyo ingeonekana kama ni vibaya kwamba kwa nini sasa hivi hata tunakuja kufanya mazungumzo nchini Kigali, Jumuiya ya Madola, afu tena hapo awali hata Rais Paul Kagame ameshindwa hata kuhudhuria mkutano ya viongozi wa Afrika Mashariki. Nadhani ilikuwa ni mchezo wa kisiasa, lakini hapo awali alikuwa anadinda ama anakataa kuja katika mikutano hii, ni kutokana tu na labda zile shutuma ambazo zilikuwa zinaibuliwa kwamba nchi yake pamoja na vikosi vyake vilikuwa vina support na waasi wa M23 na kwamba inatokana na hali ya kihistoria. Lakini ikumbuke pia kuna mivutano ya kibinadamu, yani individual differences kati ya Kagame pamoja na Museveni, ambapo tunaona ilipelekea mpaka boda ya Rwanda na Uganda imefungwa.
Ndio.
Lakini jitihada za kidiplomasia pamoja na jitihada za ulivyotaja mtoto wa Museveni, Muhoozi, katika kuleta ile kuwaleta pamoja, tunaona kwamba sasa hivi kidogo hii tension kidogo zimeanza kupungua. Kwa hiyo nadhani ni hatua nzuri kuelekea mbele. Ndio.
Lakini mazungumzo haya yamefanywa moja baada ya nyingine na hakuna suluhisho. Tumeona sasa wakazi nchini Kongo wamejitokeza wenyewe kusema wataipigania nchi yao, watailinda nchi yao. Je, uhasama huu huoni kama utaleta vita zaidi? Kwa sababu mazungumzo yanafanywa kila siku, hata taifa la Kongo limefanya mazungumzo na waasi wa M23 lakini hakuna suluhisho. Labda shida iko wapi?
Mimi naweza kuiangalia kwa mitazamo miwili. La kwanza ni kwamba pia ikumbuke kwamba Kongo pia inabidi ifanye juhudi za binafsi, juhudi za ndani katika kutatua mizozo hii. Kwa hiyo sio kukimbia tu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ama jumuiya ya kimataifa. La pili kwamba kama jitihada hizi zimeshindikana kwa ndani, basi unaweza kwenda kwenye vyombo vya nje pamoja na mashirika ya nje, kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo mimi naweza kusema kweli wamejitahidi sana katika kuliangazia hili swala, na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwaita viongozi hawa. Viongozi nadhani waliokuja Nairobi ni viongozi 6 kati ya 7, ambapo naona kama ni jitihada nzuri sana. Lakini kurudi kwenye swali lako, juhudi hizi za kindani pamoja na juhudi za kikanda na juhudi za kimataifa zinabidi ziakisi matazamio ya Jamhuri ya Demokrasia kwa ujumla katika kutatua mizozo hii ambayo sio tu imeanza hivi karibuni, ina miaka na miaka ambayo imekuwa ikiendelea. Kama nilivyokuambia, lazima tuweke muktadha wa kihistoria.
Ndio.
Ndio.
Na tukiangazia pia ujio wa Kongo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumeona Rais Uhuru Kenyatta amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba Kongo inajiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwanza alikuwa pale kuhakikisha kwamba Rais Tshisekedi anatia saini taifa lake kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Labda manufaa wa taifa la Kongo kwa Kenya ni upi?
Ukiangalia sera nzima ya kimataifa ya nchi ya Kenya, hususan katika uongozi wa Uhuru Kenyatta kwa miaka 10 aliyokuwa madarakani, sera yake mambo ya nje imeangazia sana swala la Kiafrika, wenyewe wazungu wanaita Afrocentric approach ya sera ya mambo ya nje, ambayo kwa kiasi kikubwa ameweza kuipanua na kufanya kujikita zaidi katika kuimarisha mahusiano sio tu ya ukanda wa Afrika Mashariki bali Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Nadhani hii ni jambo zuri ukiangalia kwamba hii sera imekuwa ndo kama legacy ya Rais Uhuru Kenyatta katika uongozi wake. Kwa hiyo mimi nadhani maslahi ya Kenya, au ukiondoa kwamba diplomasia ya Kenya na sera ya kimataifa ya Kenya inahitaji sana ile stability ya ukanda wa Afrika Mashariki, kutokana kwamba historia imeonyesha kwamba Kenya imeathirika sana na migogoro ya Sudani ya Kusini, mgogoro wa Somalia, mgogoro wa Uganda na kadhalika. Kwa hiyo ikizingatia mwelekeo huo, nadhani Kenya imeazimia kwamba kuwepo wa amani katika ukanda wa Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla ni lengo lake kuu kama kiongozi, yani nchi kiongozi wa ukanda huo. Ndio.
Na ule mgogoro ambao unaendelea na hasa ambao unaendelea katika taifa la Kongo, je, huoni kama ni tishio kwa taifa la Kenya ambalo linajaribu sana kudumisha amani na pia kibiashara, manufaa ni ipi kwa Kongo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Kabla hata Kongo ijaingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama nilivyokuelezea hapo awali, kulikuwa kuna uoga fulani ambao unatokana na kutokuwa na amani, kutokuwa na stability katika ukanda huo. Lakini kwa ile picha kubwa zaidi tunaweza kuona hatimaye endapo Kongo itakuwa na amani na itastabilize, ukizingatia kwamba Kongo ni nchi ambayo imebarikiwa sana na rasilimali nyingi ambazo tunaweza kusema katika mwingiliano huu na katika jitihada za kuunganisha Afrika Mashariki, bali sio tu Kenya ambayo inaweza kufaidika, bali ukanda mzima.
Ndio.
Kama nilivyokuelezea kwamba Kongo sasa hivi inakuja na watu karibia milioni 90. Kwa hiyo inafanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na zaidi ya watu milioni 300. Katika GDP wanazingatia kwamba tunasema karibia bilioni 25 za dola za Kimarekani, ambayo ni kwa Kiingereza wanasema ile pooling of resources itaongeza sana ile jitihada za kuimarisha uchumi, sio tu kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, bali kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ina manufaa, lakini pia tuangalie tu sio kwa manufaa tu, bali kwa upande huu mwingine ambao tunaona inadhihirika sasa hivi kwamba hali hii ya migogoro ambayo ni kila kucha kuna mgogoro, kila kucha kuna mgogoro, pia inaweza kuathiri ile stability ya Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndio.
Na labda tumeona pia wakazi wa Kongo ama wenyeji wa Kongo wakilalamikia kwamba kwa sasa itabidi umetafuta ile tunaita passport, hatimiliki ya kusafiri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, ujio wao katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unawaathiri vipi mabadiliko ambayo yanakuja katika taifa la Kongo sasa inahitajiwa kuwe na hatimiliki ya usafiri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki? Je, hili ni tatizo kwao, ni changamoto ama litakuwa sawa?
Ukiangalia ngazi za integration, yani ile ujumuishi na kujenga jumuiya, kuna ngazi ya mwanzo kabisa ya Customs Union, yani umoja wa forodha, alafu tunaenda pale katika Common Market Protocol ambayo tunaangalia jumuiya ya masoko. Nadhani ujio wa Kongo katika Afrika Mashariki kwa ujumla katika ngazi hizi za kujenga shirikisho hasa katika umoja wa masoko, yani common markets, inasaidia sana katika kuleta watu pamoja na kupanua soko, wigo la soko la La ununuzi, la upanuzi. Na katika hali hiyo hiyo, kupitia kwa sasa swali lako la passport kwamba kutakuwa na ile mwingiliano kati ya wananchi bila kuangalia sana sana wewe ni raia wa wapi na nini, ambao protocol hii chata ya protocol ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inatoa uwanda huo kwa uwezekano wa watu kuingiliana, kufanya biashara, kununua mali, kupeleka hapa na pale, na katika kuzingatia kwamba pia Kenya inaweza kunufaika kutokana na pia kuwa na bandari, miundombinu ambao sasa hivi jumuiya inaazimia katika kujenga miundombinu ya pamoja katika reli pamoja na anga na halikadhalika. Kwa hiyo hatimaye mambo yakiweza kustabilize, nadhani kwa ujumla tunaweza kuona kwamba itasaidia sana katika ile miingiliano ya watu, sio tu kiuchumi bali kijamii. Tunajua kwamba nchi ya Kongo wanazungumza Kiswahili kama wenzetu hapa Kenya, Tanzania na halikadhalika. Kitamaduni tunaingiliana sana. Ukiangalia masuala ya mziki, masuala ya uigizaji, masuala ya hali kadhalika na utamaduni kwa ujumla. Kwa hiyo inasaidia katika kujenga ule upanuzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hatimaye mimi nadhani itasaidia sana siku zinazofuata. Ndio.
Na tukitamatisha tu, Daktari Nicodemus, labda kwa maoni yako unaona kwamba mgogoro huu ambao umeishi zaidi ya miaka 20, je, kuna siku utakamilika?
Mgogoro huu tukiangalia kitaaluma zaidi ni kwamba wenyewe wanasema ule ukakasi unaotokana na ukoloni ambao ni mkubwa sana. Unakumbuka kwamba hapo zamani kwamba wakoloni walikuja tu wakaanza kugawanya, unakuta kwamba jamii inajikuta upande huu wa mpaka. Kwa hiyo inasaidia, inachangia sana katika migogoro ya kiardhi, migogoro ya kimipaka. Na hata ukiangalia mgogoro huu sasa hivi, wao Wanyarwanda wanasema kwamba hawa M23, M23 wanazungumza Kinyarwanda, sio kama ni Wanyarwanda, bali ni Wakongomani ambao wanazungumza Kinyarwanda.
Kinyarwanda.
Lakini nadhani hatimaye, mimi ni mtu ambaye naangalia sana, nakuwa very optimistic. Naamini kabisa migogoro ya Afrika kama tukikaa chini tukiangazia kwa umakini kupitia uongozi bora tunaweza kuitatua hatimaye. Ndiyo.
Na labda maoni yako ya mwisho kuhusu mada yetu ya siku hii ya leo, labda kuna chochote ambacho tujaangazia kuhusu mvutano baina ya Rwanda na DRC?
Mimi nadhani jambo ambalo hatujalizingatia kwa ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, wenyewe wanaita international community.
Yeah.
Na nadhani kwa muda mrefu sasa hivi naona kama kumekuwa na ile hypocrisy ya jumuiya ya international community, ile kwamba wanaonyesha wanachukua kabisa upande. Na nadhani ni vizuri kabisa jumuiya ya kimataifa, yani international community, waamke na kuangazia swala hili la Kongo kupitia vyombo vya habari, kupitia vyombo kama jumuiya, kupitia Umoja wa Mataifa, United Nations, katika kutatua mzozo huu ambao kwa muda mrefu sana umeendelea, kwa kuangazia masuala ya multilateralism na hatimaye kutatua mgogoro huu kupitia njia ambazo ni makini na bora. Ndiyo.
Na mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na Daktari Nicodemus Minde ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia, ambaye anatuelezea kwamba maoni yake ni kwamba hatimaye mgogoro unaendelea katika Rwanda, taifa la Rwanda na DRC utakamilika hivi karibuni kupitia mahojiano, kupitia mazungumzo baina ya viongozi wa Afrika Mashariki. Na kufikia hapo mtazamaji, hakuna refu lisilokuwa na mwisho. Kufikia hapo Darubini ya Afrika inatia kikomo. Jina langu ni Beldeen Waliaula, kwaheri.
KTN News. Get the whole story. KTN News. Get the whole story.
Mwili wa mchimba mgodi aliyezikwa akiwa hai na wenzake 9.